Hili tukio lilitokea mida kama saa, tulipata taarifa kuanzia saa 11 kama dakika 25 hivi za asubuhi kwamba kuna gari maeneo ya kutokea Dar es Salaam lilikuwa na mafuta limeacha njia na kuanguka upande wa kulia barabara kama ukitokea Dar es Salaam, kutokea Dar es Salaam kwenda Moshi mjini. Kwa haraka viongozi walipata taarifa na kutujulisha, kwa sababu tuna connection, tuna mahusiano mazuri na maeneo yetu kuanzia barabara nzima kutokea tuseme hii njia panda kutokea Imo kwenda Moshi, viongozi pia na wananchi pia, kutokana na polisi jamii yetu ambayo tumeitandaza katika eneo hilo, huwa na taarifa nyingi za kutupigia matukio yote mbalimbali yanayotokea. Kwa hiyo baada ya taarifa hizo kufika kwa viongozi, upande wetu kamanda ambaye yuko makini RPC pia alipata hii taarifa na kututumia sisi viongozi wa chini kufuatilia hilo kupitia OCD, RCO, staff officers wa mkoa wa Kilimanjaro. Kuna tukio limetokea, gari limeacha njia la mafuta na limeanza kumwaga mafuta. Kwa hiyo na sisi kupitia mahusiano na taasisi zingine mbalimbali tulianza kuwapigia TANESCO, kuwajulisha, tumewapigia nani zimamoto. Kwa pamoja wote tukawa tumefika eneo la tukio, na si polisi kwa kama ile first responders walifika kituo chetu cha Imo kwa kimeshuka kwa ajili ya kuzuia wananchi na pia wananchi wa Imo eneo hili ni wasikivu, kwa sababu pia wameshapata elimu ya kutosha kutokana na madhara ya haya ya moto yanayotokea kutokana na matenki. Wameshapata kujua madhara makubwa yaliyotokea Morogoro.